WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Labda niwaulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe, Muna.
Siri kubwa ya kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima.
Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke, kwani inakaa vizuri na ina wembamba fulani hivi amazing, iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100%, inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi, haichubui, haina muwasho, inakuweka mkavu wakati wote, hivyo huna sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru, kwani HC Pedi ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli HC Ped ni ushindi wa kila mwanamke.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live.
Karibu karibu sana ndani ya WanawakeLive. Hili ni jukwaa bora kabisa pekee la wanawake, mahali ambapo tunazungumzia changamoto za wanawake pamoja na maendeleo ya wanawake. Tunapenda kuona wanawake wakifikia kwenye kilele cha mafanikio, lakini vile vile inabidi tuangazie ni changamoto gani ambazo zimekuwa kikwazo katika kumfanya mwanamke aweze kutimiza hayo malengo pamoja na msichana, mtoto wa kike. Kwa hiyo karibu sana, hapa tunaangazia mambo ya ukatili wa kijinsia, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, tunahamasisha elimu ya mtoto wa kike bila kusahau kundi la wafanyakazi wa kazi za majumbani. Ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa pedi bora za HC pamoja na vipodozi vizuri kabisa kutoka HC ambavyo vinaitwa Olive. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Karibu ufurahie kipindi cha WanawakeLive.
WanawakeLive.
Karibu sana. Sasa tunaianza WanawakeLive na tunaanza leo na swala zima la ukatili wa kijinsia. Tunaona kabisa masuala ya ukatili kwa kweli yanazidi kushika kasi katika jamii, na wiki iliyopita tulipata kumsikia naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto akizungumzia kwa kina mipango mbalimbali ya wizara na serikali katika kukabiliana na janga hili. Kama ukuona basi unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yetu ya WanawakeLive TV ukaweza kuona mazungumzo tuliyofanya, lakini pia unaweza ukatembelea page yetu ya Wanawake Live TZ, Instagram, Facebook na Twitter, ukaweza kurejea yale mazungumzo ambayo tulifanya na Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini pia niendelee kuwasisitiza wanafamilia, wanajamii wa Tanzania kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumeona hali ya ukatili ni mbaya sana, lakini lazima ifike mahali sisi kama wanawake tuweze kuwa mstari wa mbele tunapoona dalili hatarishi ambazo zinapelekea masuala ya ukatili, tujaribu kuepuka. Hivi karibuni nimepokea messages na nimeshare katika ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Baadhi ya wanawake wakisema kwamba ukatili wanaopitia wametamani kujiua, wanywe sumu wao pamoja na watoto wao, na wengine hadi kuwawekea sumu waume zao ili mradi wote wafe. Hizo ni akili na fikra za mtu aliyekata tamaa, za mtu ambaye haoni mbele. Mimi ninaamini kama unapata bahati ya kuangalia kipindi hiki, basi ni wakati na ni fursa kwako ya kuweza kuondokana na hali ya kukata tamaa. Kwa sababu katika maisha haya hakuna sababu ya kukatisha uhai wako au wa watoto wako au wa mume wako kwa sababu tu ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili. Siku zote mwanamke, jukumu la maisha yako ni la kwako. Haijalishi umekaa kwenye mahusiano kwa muda gani, hakuna kuchelewa wala kuwahi kwenye swala la mafanikio. Unaweza ukaanza na ukafanikiwa, na mimi nakuhakikishia Mungu ana uwezo wa kukuepusha na lile ambalo wewe unafikiri kwako ni jema, ni zuri, akakuletea kitu bora zaidi. Kwa hiyo mimi niseme kama upo yeyote ambaye umekata tamaa, Na unapitia mambo ya ukatili na unafikiri umefika mwisho, usikubali kukata tamaa. Usikubali kufikia hatua hii ya kusema eti unataka kujiua, unataka kuua watoto, unataka kuua mume. For what? Ili iweje? Alafu hakuna, hilo sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba njoo tubinuke, tubadilishe maisha yetu kuwa bora. Mimi nimeanza sifuri, niko hapa na bado nasonga na chanja mbuga. Usikubali kitu chochote kikurudishe nyuma. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, namba zetu hizo hapo, tupigiane simu, tupeane ushauri, tupeane maarifa. Milango yetu iko wazi. Najua kuna pressure kubwa sana jamii kuhusiana na swala la ukatili na kuvunja ukimya. Bado jamii yetu haiko tayari kuona watu wanavunja ukimya. Lakini mimi nikutie moyo ya kwamba lazima tujitokeze, lazima tusimame na tunaweza kusimamia maisha yetu. Kwa hiyo kwenye swala la ukatili wa kijinsia nilitaka kusisitiza hilo. Lakini jambo lingine kwenye ukatili wa kijinsia ningependa nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam katika lile zoezi la kuhakikisha anasaidia kupaza sauti za wanawake. Alianzisha kamati ambayo na mimi pia niliingia kama mdau ambaye naweza nikatoa mapendekezo ya namna gani tunaweza tukaboresha miundombinu kwa kushirikiana na wadau wengine.
Na jambo jingine ambalo Watanzania wengi hawajui, wakiwemo na kina mama pia, kwamba wana haki ya kupata pesa ya matunzo kuanzia wakiwa na ujauzito. Si tu kwamba akishajifungua mtoto ndio mtoto apate hela matunzo, hapana. Mama ana haki ya kupata pesa ya matunzo kuanzia akiwa na mimba, na hizi haki zao wanastahili kuzipata pale ambapo tutaendelea kuongeza na kuboresha zaidi sheria zetu ziweze kuwa na nguvu.
Kwa hiyo nishukuru na ningependa kukujulisha kwamba mambo yanaendelea, mambo yako jikoni. Tuliongea na waziri akasema jitihada za serikali.
Matukio haya ya ukatili wa kijinsia sisi kwetu tunaona kwamba yameongezeka sana. Kwa takwimu tulizokuwa nazo kati ya Januari mpaka Disemba mwaka 2017 tumepata matukio 41,000 yameripotiwa ndani ya nchi. Sasa ukiangalia haya yanaweza kuwa ni matukio mengi kuliko hata matukio ya ujambazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi kimetushtua kidogo kama serikali. Sheria ambazo zinasimamia masuala ya ukatili wa kijinsia yametawanyika katika sheria mbalimbali. Hatuna sheria moja ambayo ni mahususi kwa ajili ya hili jambo. Kwa hiyo kadri tunapoendelea kukusanya takwimu na kuangalia hali inavyokwenda, nadhani sasa hivi tuna umuhimu sasa tufanye mapitio ya sera zetu, lakini vile vile kuangalia mahitaji ya kisheria kama kwamba sheria tulizokuwa nazo je, zinatoa adhabu stahiki kwa matukio kama haya.
Sasa mimi niseme hizo ni habari njema, tusikate tamaa, lakini wakati huo tusikae tukasubiri, tukanyoosha miguu, tunawasubiri kuwategemea wanaume, tunawasubiri kutegemea ndugu, tujitegemee sisi wenyewe na inawezekana. Karibuni sana sana, milango iko wazi, karibuni tupeane ushauri, inawezekana kubadilisha maisha yetu, usiwahi kukata tamaa.
Wanawake Live.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherisho. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherisho, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama huko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Wanawake Live.
Karibu, tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live tukiwa nao watengenezaji wa pedi za HC. Hapa tunakwenda kuzungumzia masuala ya mwanamke piga kazi, na kikubwa au jeuri kubwa kabisa kwa kweli hapa ni kuhakikisha mwanamke unaweza kusimama kiuchumi. Hapo ndipo wewe unaweza yani ukawa na amani, ukaweza kuwa na furaha, ukaweza kuwalipia watoto wako ada, chakula, ukalipa kodi, ukafanya mambo yako.
Na hapo ndipo unapoweza kujiepusha na aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Na kwa kutambua hilo basi tunasaka fursa mbalimbali. Hivi karibuni tulikuwa tunaendesha mafunzo ya batiki, na ni baada ya kupata mwalimu mzuri sana ambaye alisema yuko radhi kufanya kazi na sisi, kushirikiana na sisi ili wanawake ambao wanapenda kujifunza masuala hayo ya batiki basi waweze kupata ujuzi huo. Kwa ufupi kabisa, hebu tusikie wakati mafunzo haya yanaendelea.
Leo tumeanza na somo la printing na tie and dye. Ni somo ambalo wamelifurahia kwa sababu tumekuwa na kina mama wa aina tofauti, wenye walika tofauti na wa elimu tofauti, lakini wote imeonekana wanamudu vema sana katika hizi kazi na wamenielewa vizuri. Hata imetokea sasa sipati shida ya kufundisha baadhi ya vitu kwa sababu wengine tayari wanakuwa ni walimu wa wengine. Nilichofurahi zaidi ni kwamba asilimia kubwa wa Tanzania wana idea na hivi vitu, kutokana na kwamba kumepita masomo mengi sana ya ujasiriamali, japo hayakuwakamilisha kuwafikia pale penyewe, lakini inaonekana wana idea fulani. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana ukiwachukua wanafunzi ni kama unawakamilisha tu, wanakuwa tayari wanauelewa fulani na wana idea. Kwa hiyo batiki kwa Tanzania hii au kwa watu wa hapa sio ngeni sana, wanajua ni nini kinaendelea. Ushauri wa bure nao wapa kina mama, akina baba na akina mama waliopo nyumbani na vijana waliopo nyumbani ni kwamba inatakiwa wawe macho. Huko mbele tunakoelekea inaonyesha akina mama watakuwa ni mabilionea wakubwa katika hii nchi. Akina baba na vijana wengi huwa hawajitokezi sana kwenye hizi semina, na sijui mustakabali wa hayo maamuzi yao itakuwa ni nini, kwa sababu uchumi unajengwa na familia, haujengwi na pande moja. Lakini inaonekana akina mama wako vizuri sana kwenye masuala ya kujenga uchumi. Akina baba na vijana kidogo tunasuasua, hatujitokezi sana, lakini tunaomba huko waliko watoke, waje waamke, wajifunze masuala ya viwanda na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Hakuna maendeleo yoyote yatakayokuja kwa kununua vitu China na kuja kuviuza. Sisi tunakuwa ni madalali na wachuuzi tu. Lakini kama nchi yetu ambavyo imetangaza hii swala ya viwanda, nilikuwa naomba wote tuitikie huu wito.
Naitwa Doreen Nimrod, natokea Iringa. Kitu kilichonivutia ni niliona sample za batik kwenye Instagram. Mwalimu yupo vizuri na anajua, yani anajua sana. Watu ambao wako Iringa na wengine waliopo manyumbani na washauri pia waje kwa Joyce Kiria WanawakeLive wajifunze vitu mbalimbali. Tumejifunza tie and dye na printing. Kwa kweli kwa leo tu wenyewe mpaka sasa nimeshaiva.
Hii fursa ni nzuri na batiki hizi ambazo niliziona katika kipindi cha WanawakeLive ni tofauti na batiki nyingine, ndio maana nikawa inspired kuja kujifunza. Ukweli ninachoamini ni kwamba katika mafunzo ya hizi siku 5 nitagain kitu, kwa sababu kwa siku hii ya kwanza tu nimepata kitu kikubwa ambacho sikutegemea.
Kwa kweli mwalimu ametufundisha vizuri na tumemwelewa vizuri sana katika somo lake la utengenezaji wa batiki katika hatua ya kwanza na siku ya kwanza leo tulioianza ya utengenezaji wa tie and dye. Nimemwelewa vizuri sana. Kwa kweli leo ni siku ya kwanza tangu nianze kujifunza hii ya tie and dye, na mafunzo haya ni ya siku 5. Baada ya siku 5 kujifunza, nitakuwa nimeiva vizuri sana katika utengenezaji wa batiki, na naamini nitakuwa mwalimu wa wenzangu, kwa wanawake wenzangu.
Mafunzo ya utengenezaji wa batiki za viwango yanaendelea. Kwa hivyo kama utapenda kushiriki, wasiliana nasi, tutakupa utaratibu ili na wewe uweze kupata ujuzi. Cha msingi tunachotaka hapa ni mwanamke uweze kujimudu kiuchumi. Huko kwingine kuhusiana na masuala haya ya fursa ya kusimama kiuchumi, tulipokuwa Dodoma tulipata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa jiji la Dodoma, na kikubwa ilikuwa ni kuchungulia fursa ziko wapi. Kama unavyojua Dodoma inakuwa, Dodoma watu wanahamia, Dodoma miradi iko mingi, Dodoma serikali imehamia, Dodoma ndio Dodoma jamani. Kwa hiyo wakina mama, wanawake wajasiriamali, tusibaki nyuma, kule kuna fursa. Leo tunamsikiliza kwa ufupi mkurugenzi wa jiji la Dodoma atatudokeza, lakini kwa ufupi pia nikuambie kwamba hebu fungua macho na masikio yako kuelekeza kule Dodoma, kwa wewe ambaye unaweza kufanya uwekezaji, unaweza kwenda kuangalia. Using'ang'ane, unang'ang'ania mkoa ambao una fursa. Kwa nini? Kwa nini usiende maeneo ambayo Unajua maendeleo yanapoanza mahali kukua na we ukiwepo unakuwa pamoja, sawa. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kukuibia hiyo, kama ulikuwa hujafikiria, hebu anza kufikiria wewe Dodoma kule unaweza ukafanya nini, au wewe mama ambaye uko hapo Dodoma, mwanamke msichana ulioko Dodoma, hebu jiangalie pia kibiashara. Sio jiji linakuwa wewe umebaki vile vile, hapana. Kwa ufupi tumsikilize mkurugenzi wa jiji la Dodoma.
Unajua ukimwezesha mwanamke, ukimwezesha mama, unasema umewezesha familia. Na kwa Dodoma sisi kwanza, kwa mujibu wa sheria halmashauri zote nchini tumeelekezwa kutenga kupitia mapato ya ndani 10% za mapato ya ndani ili kusudi tusaidie makundi haya matatu. 4% Sasa mwongozo umebadilika tangu bunge lililopita, 4% inakwenda kwenye mikopo nafuu kwa kina mama, mikopo isiyokuwa na riba kwa kina mama, mikopo isiyokuwa na riba kwa vijana 4%, lakini 2 kwa watu wenye ulemavu. Sasa upande wa kina mama, labda nieleze tu hali halisi ya sasa. Ndani ya jiji la Dodoma tayari vikundi vya kina mama takriban 223 viko active, wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Wengine ni wabunifu mbalimbali kwa shughuli zote za kiuchumi wanafanya kina mama hao. Na mwezi huu ujao nina fedha takriban milioni 230 wakina mama nitawapa. Utaona sasa kati ya kina mama na vijana katika vikundi vya kina mama na vijana, wakina mama tayari wamenufaika na mikopo hii ya isiyo na riba ndani ya jiji la Dodoma, vikundi takriban 223. Lakini vijana wao ni 121 tu. Kwa hiyo utaona wakina mama wanachangamkia fursa. Karibu nusu ya kina mama, nusu ya vijana ndio, yani vijana mara mbili ndio unakuta vikundi vya kina mama vyo 223. Kwa hiyo wakina mama, lakini pia katika marejesho ya mkopo wakina mama wanarejesha fedha kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo eneo moja. Kwa hiyo lakini pia juzi nilikuwa nakutana na kikundi kimoja cha kina mama, nikamwambia sikilizeni, kwa nini msifikiri, kwa kazi yangu pia ni kushauri. Kwa nini msifikiri kwa mradi wa kuku wale wa kufugwa? Niwatengee eneo, niwapimie pale eneo Nara na tayari nimetenga viwanja, mtengeneze pale mufuge kuku. Mtaanza na mradi labda wa kuku labda hata kuku 500 tu. Mtakwenda mbali sana kwa sababu nyama ya kuku Dodoma inatakiwa na walaji ni wengi. Kwa hiyo kazi yangu pia ni kushauri, lakini kupitia idara yangu ya maendeleo ya jamii tunafanya vizuri sana kwenye eneo hilo. Sasa fursa za kuwa na jiji, hadhi ya jiji. Hapa Dodoma, dada yangu Joyce Kiria, niwaangalie pia wakina mama wengine ndani ya jiji la Dodoma, lakini nje ya jiji la Dodoma. Dodoma hakuna saluni bora ya kina mama. Leo hii ukisema utoke ukatengeneza nywele yako hiyo ya samani namna hiyo Dodoma huwezi kupata. Sasa hiyo ni fursa kwa mama yoyote ambaye anaweza kuwekeza eneo hilo. Na saluni hizi kina mama ni wazoefu wa biashara hizo, hata kule mjini, kule mkoani Dar es Salaam wanafanya hizo biashara. Kwa hiyo eneo lingine, eneo haya ndani ya jiji la Dodoma tuna masoko madogo. Kila kata tumetenga maeneo kwa ajili ya masoko ya kata. Tunaziita D centers. Mfano mzuri, nenda kata ya Chang'ombe, kuna D centers pale. Ungetembelea ukapiga na picha. Wakina mama wako pale wanafanya biashara, wafanya biashara wakubwa, biashara ndogo ndogo ni wakina mama. Wana vibanda vya, wana meza zao pale, na kwa mchango wao kwa siku wanachangia takriban shilingi almost 200 kwa meza yake moja, ni shilingi 2000 kwa meza yake moja kwa siku. Kwa hiyo unaona yule mama anachangia pato la taifa kwenye halmashauri yake, lakini yeye anapata fursa ya kufanya biashara yake. Kwa hiyo kila kata tu, sasa hivi naenda kuanza ujenzi wa D center ya pale Chadulu, lakini pia na D center ya Makore inaendelea. Kwa hiyo kata zote hizi tumetenga maeneo rasmi kwa ajili ya biashara ndogo ndogo. Unaona kina mama wanaofanya biashara kwenye barabara. Kimsingi hawa kina mama wote hao nina mpango baada ya kumaliza ile soko langu la pale ya Chadulu, nitawapeleka pale nao wakawa na meza zao kama wale wa Chang'ombe. Lakini pia na ile soko kubwa ambalo tunajengwa City Market litaweka kina mama wengi sana. Kwa hiyo tumejipanga kuona wakina mama wanapata fursa mbalimbali za kujikwamua kiuchumi. Kila kina mama shughuli zote wanafanya. Kuna kina mama wamefungua viwanda. Kina mama wamefungua viwanda vya kutosha. Kuna mama mmoja alikuja nizungumza naye hapa. Yeye ana kiwanda cha kuchakata mahindi kuwa unga. Na alikuja akaniomba kiwanja hapa. Nimpatie kiwanja pale Nala. Anasema eneo langu ni dogo, mkurugenzi, sasa nitafanyaje? Nikasema mimi nakupa kiwanja, nenda kafungue kiwanda kikubwa. Kwa hiyo huyu mama ni wa mfano. Mama mmoja nilikuwa nazungumza juzi wakati ule wa fursa. Alikuja kwangu, Klaus alinialika, nikaonana wakina mama pale, nikazungumza nao. Wengi wanakuja ofisini kwangu, na kimsingi wakina mama wa Dodoma wamekuwa wakichangamkia fursa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunaamini ukiwekeza kwa kina mama umewekeza kwenye taifa letu. Na mfano mzuri utaona hata nchi yetu Mheshimiwa Makamu wa Rais ni mwanamama ambaye shujaa kabisa. Na nyinyi mmemwita mwanamama shujaa.
ambaye mfano kwa wakina mama wengine na kazi anapiga. Kwa hiyo huu ni mfano bora. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa jiji, unajua huwa naambia watu kuna kanuni kabisa wale wanaopenda kwenda kwenye dance. Ukifika kwenye dance ukiona inapigwa reggae, huwezi kupiga blues. Ukicheza blues watakushangaa. Sasa mimi naona nchi na kasi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka mabadiliko tena ya kasi ya hali ya juu. Mheshimiwa Rais anataka kuona wakina mama hawa wanyonge wanajikwamua, wanapata kipato chao, mwisho wa siku wajikwamue kiuchumi na waweze kufanya maisha yao yawe bora. Sasa mimi kama kazi yangu mimi ni kutoa huduma kwa wananchi. Kazi kubwa ninayoifanya hapa kama mkurugenzi wa jiji ni kutoa huduma zote kwa wananchi wa Dodoma, na ndio wajibu wangu. Kwa hiyo kimsingi siwezi kucheza blues kwenye reggae nikapishana na mshahara. Kwa hiyo lazima nitafanya vizuri, nitapambana kadri Mungu alivyonipa uwezo wangu, akili yangu yote.
Tungali bado tuko katika programu yetu pendwa kabisa ya Mwanamke Piga Kazi, mahali ambapo tunabinuka kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, kujisimamia kiuchumi, kusimamia familia na mambo kadha wa kadha. Sasa ukiachilia mbali mafunzo ya utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa vitu mbalimbali, fursa zilizoko Dodoma, unaweza ukapata fedha lakini ukaishia kurudi kwenye umaskini. Hivi una habari, ushawahi kuchunguza hata watu walioshinda bahati nasibu wakapata mahela mengi, lakini baada ya muda mfupi wanarudi kwenye umaskini? Ni kwa sababu hawana maarifa ya kuweza kusimamia zile fedha, kusimamia biashara zao. Mtu anaanza biashara anapewa limtaji hilo, lakini baada ya muda yeye kila siku anafilisika. Kwa hiyo kama kuna mtu anamsaidia mtaji, kila siku ana kazi ya, yani kodi ya pango inalipwa na hela ambayo sio ya kwenye biashara kila siku. Sasa unafanya biashara gani? Kwa hiyo kuna watu ambao wameamua kufanya biashara kwa fashion, ili mradi aonekane ana saluni, ana duka au anafanya kitu chochote cha kibiashara, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo biashara haingizi chochote. Sababu ni nini? Ni kutokuwa na maarifa. Sasa mwingine uko hapo hujui uende wapi, ndio umeshaona giza mpaka unatamani kujiua. Sababu ni nini? Ni kwa sababu hutaki kutafuta maarifa ya kukutoa hapo ulipo. Sasa tarehe 16 na tarehe 30 mwezi huu wa 6 tunakukaribisha sana. Hapa tutakuwa na jukwaa la kuweza kukufungua, la kuweza kukupa maarifa namna gani ya kutoka hapo ulipo, namna gani ya kuanza au kuboresha biashara yako. Kwa hiyo tarehe 16 na tarehe 30 mwezi wa 6, hebu save hiyo tarehe ili uweze kushiriki. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatupigia namba zetu. Lakini tarehe 16 na tarehe 30 hizo ni tarehe za kubadilisha kabisa mtazamo wako jinsi unavyoona. Kama ulikuwa umekata tamaa, basi hizo tarehe za kukufanya utoke kabisa huko na kuona mwanga. Karibu katika programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi tarehe 16 na tarehe 30 mwezi huu wa 6. Ya, karibuni sana.
WanawakeLive.
Karibu. Leo tuna habari njema kutoka kwa watengenezaji wa pedi bora za HC. Karibu.
Kama tunavyofahamu, NN General Suppliers Company Limited ni watengenezaji wa pedi nzuri sana zenye ubora HC, Cherishu, vile vile tuna HQ High Quality Baby Diapers. Leo tuna urembo ambao ni Olive Body Wash. Hii imetengenezwa na mzaituni. Itakuacha na harufu nzuri, itafungua vitundu hewa, hivyo ngozi yako itapumua vizuri. Tuna Olive Conditioner Shampoo. Hii ni 2 in 1. Ukitumia shampoo yetu hauna haja ya kutumia conditioner. Itafanya nywele zako ziwe imara na zikue vizuri. Tuna Olive Body Lotion. Haitakufanya usweti wakati wa joto, vile vile haitakufanya upauke wakati wa baridi. Tuna Olive Hand Cream. Hii ni lotion ya mikono. Itafanya mikono yetu iwe milaini, vile vile itaondoa harufu ya vyakula.
Na hizi ni bidhaa bora za urembo kutoka HC.
WanawakeLive.
Tunaendelea na WanawakeLive ndani ya East Africa TV tukiwa nao pedi za HC pamoja na bidhaa nzuri kabisa za Olive za urembo kutoka HC. Sasa tunaenda kuangalia masuala mazima ya hedhi salama. Jamani, tunasema sasa hivi nchi yetu tunataka tuzungumze, tuvunje ukimya, masuala ya hedhi salama. Hakuna tena vikwazo, njoo tuzungumze, au sio?
Leo siku ya tarehe 28 Mei tunaadhimisha siku ya hedhi salama duniani, na kauli mbiu yetu leo ni kwamba hakuna tena vikwazo, Njoo Tuzungumze. Niwapongeze sana washiriki wote pamoja na wadau kwa mijadala mizuri ambayo tumekuwa nayo mchana huu wa leo, na kwa kweli tumeweza kujifunza mambo mengi sana. Na mimi nikiwa kama naibu waziri, lakini vile vile ni mtaalamu katika masekta ya afya, natambua kwamba hedhi ni sehemu ya mabadiliko ya mwili ya msichana na mwanamke, na hedhi ni sehemu ya afya ya msingi ya mwanamke. Kwa hiyo swala la kuongelea swala la hedhi na mjadala kama huu ni mjadala ambao kwa kweli naamini unatija, na sisi unatusaidia kupanua mawazo, kuangalia jinsi gani na sisi tunaweza tukawasaidia ama tukashirikiana pamoja na wanawake kutatua baadhi ya changamoto ambazo yanahusiana na swala hili ambalo linahusiana na afya ya msingi ya wasichana na wanawake. Athari za kutokuwa na hedhi salama kidaktari ni nyingi. Moja, wengi wamezungumzia masuala ya vipele. Kwangu masuala ya vipele naona ni changamoto ndogo sana kuhusiana na changamoto nyingine za kiafya ambazo zinahusika. Moja, matumizi ya hizi taulo za kujisitiri zinaweza katupelekea ugonjwa wa fungus. Wengine wanapata magonjwa ya mara ya UTI, wengine inakwenda mbali zaidi, ugonjwa ule ukapanda hata kuingia katika mfumo wa uzazi, kwa maana reproductive tract infection, na mbaya zaidi inaweza kusababisha hata ugumba. Kwa hiyo yote haya ni baadhi ya changamoto ambazo zinahusiana na swala hili la hedhi salama.
Hakuna tena vikwazo, njoo tuzungumze, tuendelee kuzungumza. WanawakeLive ni jukwaa ambalo linaendelea kuzungumzia masuala haya, kuihamasisha jamii, kuelimisha jamii mpaka kitakapoeleweka, mpaka Tanzania tuweze kuwa na hedhi salama, serikali iweze kuweka miundombinu na mifumo mizuri ya mwanamke na mtoto wa kike kuwa na hedhi salama.
WanawakeLive.
Kwa udhamini wa pedi bora kabisa za HC pamoja na bidhaa za urembo za Olive kutoka HC, tunakuletea programu yetu nyingine mahususi kabisa kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani ambayo inakwenda kwa jina la WADADA Center. Hii inakuendeshea kampeni ya Tumwezeshe, na kampeni hii ni kwa ajili ya kuwapa mafunzo wafanyakazi wetu wa majumbani. Lengo ni ili waweze kuwa na tija, kuongeza thamani katika familia zetu, waweze kufanya kazi zao kwa weledi, lakini kuwakumbusha pia waajiri ya kwamba hawa ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine na wanapaswa kuheshimiwa, kuthaminiwa utu wao, kupewa haki zao.
Katika hayo mafunzo niliyopata, nimefundishwa jinsi ya kulea watoto, nimefundishwa namna ya kufanya usafi, nimefundishwa kwanza namna ya kujitambua mimi kama mimi. Kwa hiyo kwa hapa nilipo sasa hivi namudu kazi na nina uwezo wa kuzifanya. Nina malengo, lengo langu hasa ambayo imenifanya mimi nikaja kufanya hizi kazi za ndani. Lengo langu hasa kubwa ni mimi kwenda kujiendeleza kusoma, kwa sababu lengo langu mimi ni kuwa dokta na nimeishia form 6 sijamaliza kutokana na ukosefu wa ada. Kwa hiyo lengo langu mimi hasa kubwa nipate hiyo fedha, kwa sababu najua katika hiyo laki nitakayoipokea sitoimaliza yote. Kwa hiyo nadhani hata mpaka ndani ya mwaka unakuta labda katika matumizi yangu niliyotumia utakuta labda nimebakiwa na pesa ambayo labda utakuta labda ni kwenye 800,000, 900,000. Kwa hiyo kupitia fursa hii mimi naona kama itanitoa sehemu nyingine kunipeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kufikia malengo yangu. Mimi ninachowaambia wasichana wenzangu waliokaa majumbani huko wanalia hawana kazi, mimi nawashauri tu kwamba waje wajiunge na WADADACENTER, watapatiwa kazi, na sehemu unapopatiwa hizo kazi ni sehemu salama ambayo itakufanya ufanye kazi na kinachotakiwa ni uwe mwaminifu. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge kwa WADADACENTER. Usikae tu nyumbani ukawaza kwamba maisha ni magumu, ukaolewa bila mpangilio, bila wewe kutarajia mwenyewe kwa sababu unalia maisha ni magumu.
WanawakeLive.
Kama una maoni yoyote, una ushauri kutokana na kipindi chetu cha WanawakeLive, jukwaa bora kabisa la wanawake na wasichana ambalo Tunalenga kuona wanawake na wasichana wakifikia katika kilele cha mafanikio. Kama una maoni, una ushauri, basi usisite kutuandikia. Unaweza kutuma ujumbe wako au WhatsApp au ukaingia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa kutumia akaunti yetu ya WanawakeLive TZ, au unaweza kuingia kwenye YouTube channel yetu ya WanawakeLive TV ukatuandikia maoni yako, ukatuachia pale nasi tukajua unasema nini, una maoni gani, una mtazamo gani kuhusiana na harakati hizi. Niwashukuru sana watengenezaji wa pedi bora za HC pamoja na mafuta mazuri kabisa ya olive, shampoo ya olive, yani vipodozi vya olive kwa ujumla ambavyo vinatengenezwa na HC, watengenezaji wa pedi bora kabisa hapa nchini Tanzania. Mimi nikushukuru wewe kwa kuangalia kipindi, lakini pia mimi nashukuru leo nimepata watu walionivalisha kilemba kizuri kabisa kutoka pale Sinza, vinaitwa Maridadi. Kwa hiyo ukitaka na wewe maridadi yako basi tuwasiliane, nitakuelekeza Sinza wanapatikana sehemu gani. Lakini nikushukuru pia Salome Collection kutoka pale Dodoma ambaye umeendelea kunivalisha kwa wiki hii. Thank you so much. Mimi naitwa Joyce Kiria. Nikukumbushe wewe mwanamama ambaye umekaa, kwa kweli usiendelee kukaa na kukata tamaa. Karibu kwenye mafunzo ambayo tunatoa elimu na maarifa ya kuweza kutoka hapo ulipo ili uweze kujitegemea na kujisimamia kiuchumi. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Tukutane wiki ijayo.
WanawakeLive imedhaminiwa na pedi za HC.
Kweli HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke.
WanawakeLive.